Lakini kinachoshangaza, kitu ambacho nimekiona humu, wapo watu waliopewa vizimba vyao bila tatizo, lakini wapo wengine waliopewa vizimba kwa kukodishwa na madalali, na baadhi ya madalali hao ni wafanyakazi wa manispaa. Morogoro oye! Soko oye! Na nilipoingia mle nimepata ushahidi wa mtu mmoja. Vizimba vinatakiwa kulipa 20,000 kwa mwezi. Yeye anatozwa na mfanyakazi wa manispaa anaitwa Aika, analipa 50,000 kwa mwezi. Sifahamu huyo Aika kama yuko hapa. Nimeshatoa maelekezo. Kama bado huyo Aika anapenda kazi, na wale wafanyakazi wengine wa manispaa kama bado wanapenda kazi, hizo fedha zote walizozichukua za watu waliowakodisha pale wazitapike kuanzia leo. Narudia, wale wote wenye vizimba, wafanyakazi wa manispaa, awe mfanyakazi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, awe mfanyakazi wa ofisi ya DC, awe mfanyakazi wa manispaa, awe mfanyakazi sijui nani, waziteme zote hizo walizozichukua, wawaachie wananchi wa kawaida. Wananchi wa kawaida watakacholipa, hasa wale wenye vizimba, walipe hizo fedha zilizotolewa mlizozipanga za 20,000 kwa mwezi, msiwadai kingine tena. Nasikia hiji kuna kodi ya nini nini, hii nyumba hii, soko hili limejengwa na fedha za serikali. Tumetoa bilioni 17 kwa ajili ya kusaidia wananchi wa maisha ya chini. Morogoro oye! Kwa hiyo sitaki nisikie tena. Niwaombe viongozi wa mkoa, ukianzia na we mkuu wa mkoa, hayawezekani mambo ya ovyo yanafanywa na we mkuu wa mkoa uko hapa. Wewe ndiyo mkuu wa mkoa huu wa Morogoro ambaye unaniwakilisha mimi. Lakini haya mambo hayawezi yakafanywa wakati wewe mkuu wa wilaya uko hapa. Wakati mkuu wa wilaya unaniwakilisha hapa. Lakini kuna vyombo mbalimbali ambavyo viko hapa. Kuna mkuu wa TAKUKURU. Kweli TAKUKURU hamuoni hii rushwa inayofanywa hapa? Kama mfanyakazi wa manispaa anaweza akala commission ya 30,000 kila mwezi kwa kutumia jengo la serikali ambalo hajawekeza hapo, hiyo sio rushwa? Kwa hiyo najiuliza maswali mengi, uongozi wa hapa Morogoro ukoje? Na we mstahiki meya, nataka ubadilike. Najua umeupata umea wa bahati bahati hapa. Mimi napenda kuzungumza ukweli, nasema uongo ndugu zangu? Hukutakiwa kuwa meya. Aliyetakiwa sikumrudisha kuwa meya.
Na bahati mbaya hata utafutaji wa meya hapo ulikuwa umejaa rushwa, na ndiyo maana katibu wa CCM wa hapa tumemsimamisha kazi. Atajadiliwa kwa sababu alikula rushwa kwa madiwani. Sasa na wewe kwa sababu umeupata umea, simamia kazi, usimamie hawa wanyonge. Kwa hiyo waziri wa TAMISEMI, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mbunge na wengine wote mlioko hapa, mshughulikie hii swala na lisisirikie tena. Kama ni kulipa 20,000 ni hiyo hiyo, full stop. Atajadiumiza wale watu waliowapigia kula. Kazi ya ubunge, kazi ya udiwani ni utumishi, na ni lazima kubeba msalaba wa utumishi kwa kuwatumikia wanyonge. Ni matumaini yangu baada ya wiki moja, baada ya wiki moja, baada ya wiki moja hizi kero sitazisikia tena, kwa sababu nimefurahi. Soko ni zuri, linapendeza, na wananchi wanaofanya humu wana moyo wa kufanya kazi. By nini? Fata sheria, hakuna kuwatoza tena. Hawa watoza ushuru wako wanaokaa hapa wafukuze, kawape kazi nyingine, wakatoze ushuru kwenye vyoo kule mjini. Mnafahamu idadi ya vizimba? Vizimba viko 900, vizimba sijui vya nini nini viko 300 na kitu. Hawa watu watakuwa wanalipa kila mwezi, watu wa humu. Anakuja analipa 20, kama ni kizimba cha benki mnajua mnazotoza. Kukaa hapa. Na ndiyo maana wanakaa hapa kusumbua raia, na mimi sitaki raia wasumbuliwe wakati mimi nikiwa rais. Lakini swala lingine, ninaambiwa watu wa bodaboda hawaruhusiwi kurudi hapa jijini. Sasa mnunuzi wa nyanya atakuja kwa miguu azibebe begani nyanya zake anazozinunua. Unajua kuna mambo mengine ni very simple kwa mtu wa kawaida kuyajua. Mbona wa magari mnaruhusu kupaki? Au na magari nao hawaruhusiwi? Hiyo sehemu nyingine ya parking mlioiweka, mmeiweka ya nini? Maelezo umesemaje? Kuna eneo la parking la magari. Kuna eneo la parking ya magari, bajaji na pikipiki. Sasa mbona hamziruhusu kupaki? Kama kuna eneo la parking ya magari, bajaji na pikipiki, kwa nini mnawazuia sasa wengine kupaki?